Sodakta, hujambo popote ulipo na karibu tena sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, tukiangazia taarifa za kimataifa. Kumbuka taarifa hizi zimewezeshwa kwa shughuli kubwa sana ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, shambulizi la Israel nchini Qatar lashtumiwa kote duniani, huku Israel ikiimarisha mashambulizi jijini Gaza na wapiganaji wa Kipalestina wakiwaua watu 6 kwenye basi moja jijini Jerusalem. Na Rais Donald Trump wa Marekani asema yuko tayari kabisa kutekeleza awamu ya pili ya vikwazo dhidi ya Urusi. Kadhalika, Rais Paul Kagame wa Rwanda ahimiza kuwekwa wazi kwa anga za bara hili kwenye kongamano kuhusu uchukuzi wa ndege barani Afrika. Ni baadhi ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo, na toa mwaliko twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu, mimi ni Isaac Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo Israel ilitekeleza shambulizi dhidi ya viongozi wa kundi la Hamas katika jiji kuu la Qatar, Doha, ambayo imekuwa mpatanishi mkuu katika mashauriano ya kusitisha vita huko Gaza na hivyo kuhatarisha mashauriano hayo.
Kundi la Hamas lilisema kuwa wafuasi wake watano waliuawa, ingawa ujumbe wao unaoshiriki kwenye mashauriano ya upatanishi hawakuuawa. Afisa mmoja wa usalama wa Qatar pia aliaga dunia kwenye shambulizi hilo. Rais Donald Trump wa Marekani alishtumu shambulizi hilo, huku naye waziri mkuu wa Qatar akilitaja kuwa ugaidi dhidi ya taifa hilo. Kwingineko, Israel ilitekeleza mashambulizi angani katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, siku moja baada ya kushambulia Doha. Ani al-Asbahi, msemaji wa Wizara ya Afya ya Yemen, na msemaji wa jeshi la Houthi Yahya Saree walithibitisha kutekelezwa kwa mashambulizi hayo. Wakazi wa Sanaa waliliambia shirika la habari la Reuters kwamba mashambulizi hayo yalitekelezwa kwenye maficho kati ya milima miwili ambayo inatumika kama makao makuu ya jeshi. Wakati huo huo, shirika la mafuta na gesi la Yemen lilisema ndege za Israel zililenga kituo cha matibabu kwenye mtaa wa Al-Sitinen jijini Sanaa. Israel imekuwa ikishambulia kwa mabomu Gaza, Lebanon na Syria pamoja na kutekeleza mashambulizi ya kila siku katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan.
Jeshi la Israel liliharibu jengo la orofa 15 jijini Gaza muda mfupi tu baada ya kuharibu jengo jingine la orofa kama sehemu ya operesheni zake za kijeshi kote kwenye ukanda huo.
Wakazi wa Gaza waliliarifu shirika la Xinhua kwamba ndege za kivita za Israel zilirusha makombora kadhaa kwenye jumba la Al-Sausi liliko kwenye sehemu ya magharibi mwa jiji la Gaza na kuliharibu lote. Milipuko hiyo mikubwa ilitingiza majengo yaliyo karibu na kuharibu nyumba, maduka na barabara. Hatibu wa shirika la ulinzi wa raia kwenye ukanda huo, Mahmoud Basal, aliliarifu shirika la Xinhua kwamba wahudumu wake walifika kwenye eneo la kisa hicho watafuta manusura chini ya vifusi. Familia kadhaa zilipoteza makazi kwani jumba hilo lilikuwa likikaliwa na Wapalestina kadhaa waliopoteza makazi. Jumba hilo la Al-Sausi liliharibiwa muda mfupi baada ya ndege za Israel kuharibu jumba la Mashtafa la orofa 13 magharibi mwa jiji la Gaza. Kwenye taarifa, jeshi la Israel lilidai kwamba jumba hilo la Al-Sausi lilitumiwa na kundi la Hamas kuweka mitambo ya kijasusi na vituo vya kuchunguza maeneo yaliko majeshi ya Israel katika eneo hilo. Jeshi hilo lilisema kuwa kabla ya shambulizi hilo, hatua zilichukuliwa kuwakinga wakaazi, zikiwemo kuwatahadharisha kwamba wahame. Eneo hilo pia lina majengo ya serikali, taasisi za elimu na afisi za shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Katika majuma ya hivi majuzi, jeshi hilo Limeimarisha operesheni zake jijini Gaza na kwenye maeneo mengine kwenye mwambao huo wa pwani, likisema kuwa lengo lake ni kuangamiza kundi la Hamas. Mashambulizi hayo ya mabomu yamelenga majumba ya makazi, majumba marefu na kile ambacho upande wa Israel unataja kuwa muundo msingi wa wanamgambo. Tangu kundi la Hamas lilipotekeleza shambulizi kusini mwa Israel mwaka 2023 lililosababisha vifo vya takriban watu 1200 wakiuawa na yamkini watu 250 wakitekwa nyara. Operesheni ya Israel huko Gaza imesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 64,000 huku wengine zaidi ya 162,000 wakijeruhiwa kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza. Kwingineko, waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez alitangaza hatua kadhaa dhidi ya Israel kwenye hotuba iliyopeperushwa kutoka makazi yake rasmi, ikiwemo kupiga marufuku kuwasilishwa kwa silaha au meli kuwasilisha mafuta kwa vikosi vya Israel. Kadhalika alisema itapiga marufuku bidhaa kutoka makazi haramu ya Israel na kuongeza ufadhili kwa shirika la UNRWA miongoni mwa hatua zingine. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, ilitangaza chamko jipya la ugonjwa wa Ebola katika jimbo la Kasai katikati mwa nchi hiyo, hili likiwa ni chamko la 16 tangu mwaka 1976, huku shirika la afya duniani WHO likionya kwamba visa vya maambukizi huenda vikaongezeka.
Il s'agit ici de la 16e épidémie.
Waziri wa afya nchini DRC Roger Kamba alitangaza kwenye mkutano wa wanahabari katika jiji kuu Kinshasa kwamba aina hiyo ya Zaire ya virusi vya Ebola ilichipuka tena katika eneo la Bulape ambako visa 28 vinavyoshukiwa vya ugonjwa huo vimeripotiwa vikiwemo vifo 15. Maafisa wanne wa afya ni miongoni mwa waathiriwa. Sampuli zilizopimwa tarehe 3 mwezi huu kwenye taasisi ya kitaifa ya utafiti wa kibiolojia na kimatibabu nchini humo ilithibitisha kwamba chanzo cha chamko hilo ni aina hiyo ya virusi vya Zaire, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya shirika la WHO kuhusu Afrika, ikitahadharisha kwamba visa vya maambukizi huenda vikaongezeka. Nchi hiyo ina hifadhi ya tiba pamoja na dozi 2000 za chanjo. Nchi hiyo ina hifadhi ya tiba pamoja na dozi 2000 za chanjo ya Ervebo dhidi ya Ebola inayokinga dhidi ya aina hiyo ya Ebola zilizowasilishwa huko Kasai kuwachanja wale waliotangamana na wagonjwa pamoja na wahudumu wa afya wanaohudumia wagonjwa hao. Haya ni kwa mujibu wa shirika la WHO lililosema kuwa limewasilisha tani 2 za vifaa vikiwemo vile vya kujikinga, vile vya maabara na vile vya kimatibabu. Wakati huo huo, lilikiri kwamba eneo lililoathirika halifikiki kwa urahisi, huku ikichukua muda wa takriban siku moja kutoka kwenye jiji kuu la jimbo hilo Tshikapa. Kulingana na taarifa ya mapema ya Wizara ya Afya, mwanamke mmoja mjamzito wa umri wa miaka 34 aliyelazwa kwenye hospitali kuu ya Bulape tarehe 20 mwezi Agosti akiwa na dalili za homa, kuvuja damu, kutapika damu na uchovu mkubwa, ndiye aliyekuwa wa kwanza kuthibitishwa kuwa na ugonjwa huo. Jamhuri ya DRC mara ya mwisho ilitangaza chamko la Ebola mwezi Septemba mwaka 2022 baada ya kisa kimoja kuthibitishwa katika jimbo la Kivu Kaskazini katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Upimaji ulibainisha kuwa kisa hicho kilihusishwa kijeni na chamko la mwaka wa 2018 hadi 2020 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri lililosababisha vifo vya takriban watu 2300. Awali jimbo la Kasai liliripoti michamko ya Ebola mwaka 2007 na 2008. Kwa mujibu wa shirika la WHO, ugonjwa huo ulizuka mara ya kwanza mwaka 1976 katika michamko miwili mtawalia, mmoja ukiwa Wa aina ya virusi vya Sudan huko Nzara katika eneo lilifahamikalo sasa kuwa Sudan Kusini na jingine huko Yambuku katika ile ifahamikayo sasa kuwa Jamhuri ya DRC ambayo wakati huo ilifahamika kuwa Zaire. Chamko la pili lilitokea kwenye kijiji kimoja kingoni mwa mto Ebola lililotoka jina la ugonjwa huo kwa mujibu wa shirika la WHO. Ugonjwa huo wa kuvuja damu huambukizwa kwa haraka na kusababisha dalili zikiwemo homa, kuhara, maumivu na katika visa vingi.
Tuelekee Marekani ambapo Rais Donald Trump wa Marekani alisema kuwa nchi hiyo iko tayari kabisa kutekeleza awamu ya pili ya vikwazo dhidi ya Urusi, huku mashauriano ya kuleta amani ili kusitisha mzozo nchini Ukraine yakikwama.
Trump amepoteza imani katika uwezekano wa kupatanisha na kukomesha mzozo nchini Ukraine wa hivi karibuni au hata kufanikisha mkutano baina ya marais wa Urusi na Ukraine, ikiwa hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la NBC lililonukuu maafisa wawili wakuu wa utawala. Jengo moja kuu la kiserikali jijini Kiev nchini Ukraine liliharibiwa kwenye shambulizi la droni na kombora lililotekelezwa na Urusi, kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Marekani. Waziri Mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko alisema kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo huu ambapo jengo kuu la kiserikali jijini Kiev liliweza kuharibiwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Nancy Mweu.
Naam, baraza la kikatiba nchini Cote d'Ivoire lilitangaza kwamba wawaniaji watano kati ya 60 waliowasilisha maombi ya kugombea urais nchini humo kwenye uchaguzi wa tarehe 25 mwezi ujao waliidhinishwa kuwania wadhifa huo.
Kwenye kikao kilichoongozwa na Chantal Nanaba Kamara ambaye ni rais wa baraza hilo, watu 55 waliwasilisha maombi akiwemo aliyekuwa rais Laurent Gbagbo wa chama cha African People's PPACI, Tidjane Thiam rais wa chama cha Democratic PDCI na Pascal Affi N'Guessan ambaye ni rais wa chama cha Ivorian Popular Front FPI. Hayakuidhinishwa. Ombi la Pascal Affi N'Guessan lilikataliwa kwa kukosa uungwaji mkono wa kutosha, huku yale ya Laurent Gbagbo na Tidjane Thiam ikataliwa kwa vile hawakuwa wamesajiliwa kwenye orodha ya kiuchaguzi. Miongoni mwa maombi yaliyokataliwa ni yale ya Vincent To B Aire aliyekuwa mwaniaji huru na mbunge aliye pia meya wa Tised Antoine Asale Timoko kutokana na ukosefu wa uungwaji mkono wa kutosha. Hata hivyo, baraza hilo liliidhinisha maombi ya Rais Alassane Ouattara na wagombea wengine wanne wakiwemo aliyekuwa mkewe Rais Simeon Ehivet Gbagbo. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
China na Muungano wa Afrika ziliafikiana kuimarisha umoja katika kujenga mfumo thabiti zaidi wa uongozi duniani na amani ulimwenguni.
Pande hizo mbili ziliafikiana kwenye warsha maafisa wa ngazi za juu jijini Addis Ababa, Ethiopia, wakati wa maadhimisho ya miaka 80 tangu ushindi kwenye vita vya watu wa Uchina dhidi ya dhulma za Japan na pia vita dhidi ya dhulma duniani. Akihutubu kwenye mkutano huo, Jiang Feng ambaye ni mkuu wa ujumbe wa Uchina katika Muungano wa Afrika alikariri haja ya kukumbuka historia na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa ili kushughulikia changamoto za kiusalama zinazokumba ulimwengu.
Commemorating the martyrs.
Akizungumza kwa niaba ya Ama Tum Amwa ambaye ni kamishna wa AU kuhusu afya, maswala ya kibinadamu na ustawi wa jamii, Pamusa Zakaria Konsimbo ambaye ni mshauri wa kamishna huyo alihimiza kulainishwa kwa mfumo wa uongozi duniani na kanuni za usawa, uhuru na ushirikiano wa kimataifa. Warsha hiyo ya maadhimisho iliyoandaliwa na ujumbe wa Uchina katika AU iliandaliwa kwa maudhui ya heshimu historia kwa minajili ya hatma bora kuhusu Uchina na bara Afrika kujenga kwa pamoja enzi mpya ya amani na ustawi. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Basi kwa taarifa hiyo sisi tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, Dunia Wiki Hii ikirejea bado nina taarifa lukuki kutoka Dubai.
Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu sana katika awamu ya pili. Na mahakama ya upeo ya Thailand iliamua kwamba aliyekuwa waziri mkuu Thaksin Shinawatra aliruhusiwa kinyume cha sheria kuendelea kuzuiliwa hospitalini na anafaa kurejeshwa gerezani kukamilisha kifungo chake.
Kitengo cha mahakama ya upeo kuhusu uhalifu wa jinai wa wale wanaoshikilia nyadhifa za kisiasa kiliamua kwamba kipindi cha miezi 6 ambapo aliyekuwa waziri mkuu Thaksin Shinawatra alikuwa amelazwa hospitalini hakiwezi kuhesabiwa kuwa kipindi ambacho alihudumu kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Mahakama hiyo iliamua kuwa ni sharti Thaksin ahudumu kifungo cha mwaka mmoja gerezani kwa mujibu wa tangazo la kifalme. Thaksin alirejea nchini Thailand mwezi Agosti mwaka 2023 baada ya kuishi uhamishoni kwa zaidi ya miaka 15. Alipowasili nchini mwake aliwekwa gerezani kuhudumu kifungo cha miaka 8 gerezani baada ya kupatikana na hatia kuhusiana na makosa matatu yaliyohusisha ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka, ambacho baadaye kilipunguzwa kuwa mwaka mmoja kufuatia msamaha wa kifalme. Baada ya kukaa gerezani kwa muda wa chini ya saa 24, alihamishwa kutoka kwenye gereza moja jijini Bangkok hadi kwenye hospitali kuu ya polisi kutokana na matatizo ya kiafya. Thaksin mwenye umri wa miaka 76 alikuwa waziri mkuu wa nchi hiyo ya kusini mwa bara Asia kuanzia mwaka wa 2001 hadi mwaka wa 2006. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Mdanji.
Makala ya 9 ya kongamano na maonyesho kuhusu uchukuzi wa ndege barani Afrika yaliandaliwa katika jiji kuu la Rwanda, Kigali. Jioni.
Kongamano hilo la siku mbili lilihudhuriwa na wawakilishi wa mashirika ya safari za ndege, viwanja vya ndege, maafisa wa uchukuzi wa ndege na wataalam wa sekta hiyo kutoka kote barani humu na mabara mengine. Akizungumza alipofungua kongamano hilo, Rais Paul Kagame wa Rwanda alisema kuwa gharama ya juu ya uchukuzi wa ndege imesalia kuwa kikwazo kwa utalii na uunganishaji kote barani humu. Kagame alisema kuwa katika miaka ijayo idadi ya abiria wanaosafiri kwa ndege inatarajiwa kuongezeka marudufu na kwamba katika kiwango cha bara juhudi zimetekelezwa kuweka wazi anga kupitia mipango kama vile soko moja la uchukuzi wa angani barani Afrika. Eneo la biashara huru barani Afrika pia linafanikisha ustawi. Alisema kuwa Rwanda imeendelea kutekeleza jukumu lake kwa kuratibu kanuni na sera mwafaka, huku akiyahimiza mataifa mengine kutekeleza juhudi sawa na hizo.
Na nchini Ghana, naibu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni nchini Ghana, James Gyakye Quayson, alisema kuwa serikali inazisaidia biashara nchini humo kupata vyeti vya kanuni na mkataba wa eneo huru la kibiashara barani Afrika, kuziwezesha tu kushiriki kwenye biashara baina ya mataifa ya bara Afrika na kimataifa.
Akizungumza kwenye makala ya 4 ya maonyesho ya bidhaa zilizotengenezwa nchini Ghana yaliyoandaliwa na Wizara ya Mashauri ya Kigeni kuonyesha bidhaa na huduma za Ghana, Quayson alisema kuwa usaidizi huo unalenga kampuni zinazotengeneza vifaa vya urembo, vyakula na vinywaji, mafuta ya nazi na mavazi. Kulingana naye, mpango huo ni sehemu ya juhudi kubwa za nchi hiyo za ustawi wa biashara ya uuzaji bidhaa nje unaonuiwa kukusanya takriban dola bilioni 10 kwa mwaka kutoka dola bilioni 3.5 kufikia mwaka 2030, huku ukiangazia kuongezeka thamani, kuimarisha uchumi na ushirikiano na sekta ya afya ili kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Quayson alisema kuwa kupitia utekelezaji wa mipango hiyo, serikali inanuiwa kuharakisha ustawi wa kiviwanda na kuimarisha ushindani wa kiuchumi wa nchi hiyo. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Naam, hatibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Iran Ismaili Baghaei alisema kuwa mashauriano ya hivi punde na shirika la kimataifa kuhusu kawi ya atomiki juu ya mpango wa kinyuklia wa Iran yaliashiria uwezekano wa kupata ufanisi.
سلام.
Kwenye mkutano wa kila juma na wanahabari jijini Tehran, Baghaei amesema kuwa pande hizo mbili hazikuafikiana kuhusu kurejelea ushirikiano wakati wa awamu ya hivi punde ya mashauriano jijini Vienna, Austria, akikariri kwamba ujumbe wa Iran uliwasilisha wasiwasi wake kwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa kuhusu nyuklia juu ya usalama wa vituo vya nyuklia nchini humo. Iran ilisitisha ushirikiano na shirika la IAEA kufuatia mashambulizi ya Israeli na Marekani dhidi ya vituo vyake vya nyuklia na mauaji ya wanasayansi wa nyuklia mwezi Juni. Iran ilisema kuwa ukaguzi wowote wa IAEA ni sharti uidhinishwe na Baraza Kuu la Kitaifa kuhusu usalama na kwamba shughuli hiyo itaendelea kusitishwa hadi pale usalama wa vituo hivyo na wanasayansi wake utakapothibitishwa. Baghaei alisema kuwa hakuna tarehe iliyotengwa kwa awamu ijayo ya mashauriano, akisema kuwa maafisa wa Iran wanatathmini matokeo ya mashauriano ya awali ili kuamua hatua itakayochukuliwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Nancy Mweu.
Tuangazie mchango wa China na mataifa mbalimbali kote duniani ambapo China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, mawasiliano, biashara, muundo msingi na mwingineo unaonufaisha pande zote.
Kongamano la mwaka huu la mashirika ya habari katika nchi zinazostawi liliandaliwa katika jiji kuu la jimbo la Yunnan, Kunming, kusini magharibi mwa China, ambapo takriban washiriki 500 kutoka zaidi ya mashirika 260 ya habari, mashirika ya serikali na mashirika ya kimataifa kutoka nchi na maeneo 110 walihudhuria. Maafisa walisema kuwa kongamano hilo lina nia ya kuimarisha mawasiliano na mabadilishano miongoni mashirika ya habari, kuziwezesha nchi zinazostawi kuimarisha ushirikiano huku mabadiliko yakiendelea duniani na kujenga pamoja hatima bora. Rais wa shirika la habari la Xinhua, Fu Hua, kwenye hotuba yake alisema kuwa kama shirika la kitaifa la habari na shirika la habari la kimataifa, Xinhua iko tayari kushirikiana na pande zote kutoa habari kuhusu jinsi viongozi wa mataifa yanayostawi wanavyoongoza na kuimarisha ujenzi wa jamii iliyo na hatima moja kwa wanadamu. Na shehena ya kwanza ya misaada kwa waathiriwa wa tetemeko la ardhi iliyowasilishwa na China iliwasili nchini Afghanistan ikijumuisha mahema, blanketi na vifaa vingine muhimu, huku serikali ya Afghanistan ikishukuru kwa misaada hiyo. Na kampuni ya Kichina ya utengenezaji magari ya Geely ilizindua aina mpya ya gari la kielektroniki kwenye soko la Kazakhstan. Na kampuni ya teknolojia ya Kichina ya Huawei ilikariri azma yake ya kuimarisha mabadiliko ya kidijitali nchini Kenya kwenye hafla iliyowavutia zaidi ya viongozi na waratibu sera wakuu 120 kutoka sekta mbalimbali zikiwemo serikali, fedha, habari, biashara ya kielektroniki na teknolojia ya habari na mawasiliano. Na hafla ya kuwaaga wanafunzi 20 wa taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Nairobi wanaoendelea kusomea lugha ya Kichina kwa miaka miwili katika chuo kikuu cha Tianjin nchini China yaandaliwa jijini Nairobi. Na bidhaa za China zilikuwa kivutio kikuu kwenye maonyesho ya nyumba andaliwa jijini Nairobi kwa vile ni za gharama nafuu na kiwango cha juu. Na zaidi ya kampuni 200 za Kichina zilionyesha bidhaa zao kwenye makala ya 8 ya maonyesho ya kimataifa ya kiviwanda jijini Nairobi na nchini Kenya, ambapo bidhaa za hali ya juu zilizotengenezewa zilionyeshwa kwa wateja. Na waziri wa viwanda, uchimbaji madini na kawi wa Tunisia, Fatma Thabet Chiboub, alisema kuwa nchi hiyo ina nia kuimarisha ushirikiano na China katika sekta ya utengenezaji magari wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha Kichina cha uundaji vipuri vya magari katika jimbo la Ben Arous kaskazini mwa Tunisia kinachoendeshwa na kampuni ya Kichina ya Changchun Jeti. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako. Weka miadi nasi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo haya, kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.